Bangi inapandwa wapi hapa Pemba? Halafu sasa tufikirie hili shamba tunaliua vipi ili watoto wetu wasivute bangi. Halipo. Na ikiwa halipo, angalau mtu hadithie tu kwamba hii bangi inatoka wapi, inatoka Wesha, Makangale na inapita wapi mpaka ikafika hapa watoto wetu wakawa hawashikiki tena. Mtoto akiharibika anakamatwa nani? Mzazi, eh? Swali langu, jamii ikiharibika, jamii nzima vijana wanaharibika, watoto sijui alimradi vurugu mtaani, akamatwe nani?
Sigara, vijana wetu wanavuta bangi, na hayo mambo Wawi imekuwa ni mtihani. Kakamatwa na bangi. Tena kijana mdogo tu, nahisi bado ni eji ya kwamba ni mwanafunzi, lakini alivyoulizwa akasema yeye kashaacha shule, hasomi tena. Kwa hiyo sasa hivi mwenyewe anajishughulisha na hayo mambo. Hani sana kwa mazingira yetu ya Wawi. Sijui tatizo ni nini, kwamba labda ni wageni wanaokuja wengi, tuseme jamaa labda ni hivi vilabu ambavyo vimetuzunguka. Sijui kwa kweli tumekosea wapi, maanake zaidi hili suala vijana linawaathiri sana, lakini wazee ndo ambao naweza kusema kwamba mtihani uko kwetu zaidi, ili wazazi, kwa sababu mtoto anapoharibika siku zote anayelaumiwa ni mzazi, hata laumiwa mtoto. Sasa kwa kweli sijui tunakosea pahala gani, lakini jamani, tujue kwamba shehia yetu ya Wawi, yani hili jambo limekuwa ni mtihani, watoto wadogo sana sana. Mie hivi leo asubuhi nimekaa, mie nakaa hapa Wawi maeneo ya Makwapata ninapokaa, walinipita vijana wawili leo asubuhi, asubuhi ikiwa ni kama mida ya saa 1:30 ama saa 2, basi wanapita wanazungumza wenyewe na safari zao, wananikata mmoja ana sigara, yani analivuta, unamwangalia, manake nasikitika, kijana kama yule alfajiri yote hii pengine pale alipo hata maji ya moto hajatia tumboni, achezea moshi wa sigara. Manake faida yetu ni ipi? Malengo yetu ni yapi kwa vijana ambao tunategemea kwamba ndio taifa la kesho? Wazee wanaondoka, wao ndio ambao watashika nafasi na wao wakuzaa watoto wao pia kama ambavyo tumezaliwa sisi, na wao ndio walezi, na wao ndio viongozi, ndio kila kitu. Lakini leo hali ni hii, maana yake kwamba madawa ya kulevya imekuwa kwa kweli ni mtihani sawa sawa na udhalilishaji.